Sasa ujumbe ambao niko nayo mimi ni kuwa everything is created twice, kila kitu kinaumbwa mara mbili. Si maumbile ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakuni yetu sisi ni watoto. What are you thinking? Umbile la pili linakuja katika physical, kitu ushakitengeza kuonekana. Sasa katika safari hii kuna quote mara nyingi ya Martin Luther King yasema, "We build our future thought by thought, for good or ill, yet know it not. Choose then your destiny and wait, as love brings love and hate brings hate." Maneno haya kwa kuwa kile ambacho vijana mumeamua ambapo mwataka kufanya sasa, nimekuja na tools mimi, mashini zitatoka hizi na wengi watatusaidia, si mtu mmoja, na ziko very profitable hizi kazi.
Inshallah.
Lakini safari hii ambayo nataka muwe ni musafiri na mimi, you need to prepare yourselves. Kama mulifika hadi mukaweza kujiamulia, ukaamua kama mimi enough is enough, siwezi kukaa bila ya kazi, kazi ijayo mimi nitaifanya. Kwa hivyo hivi sasa we need preparations, lazima niwaandae katika safari hizi ambazo maisha yatakuja yabadilike. Muwe nyote hapa ma industrialist, lazima unataka matayarisho.
Endelea.
Sasa matayarisho ni matayarisho gani? In school, ukiwa uko shule, you are given the lessons then the test. Wapawa mwanzo masomo usome, halafu ndio wapawa mtihani. In life is different. In life you are given the test then the lessons. Mwanzo wapawa mtihani katika maisha. Wale ambao mimi nikizungumza hivi pengine si wakubwa zangu, lakini they will understand me, dunia iko vipi. This is a usable world. If you don't use it in the right way, it's a cruel world. Kwa hivyo hino mitihani ambayo tayari nyinyi mshajitayarisha sasa, ambapo muko katika another phase ya maisha, manake itakavyokuwa hii kazi ambayo twafanya sasa, it will come to an end. Tunataka wakati huu tuutumie pale ambapo itakuwa ishamalizika kazi hino, basi tayari kila mmoja yuko na kazi anafanya, na si kazi ya kipuuzi. Kwa hivyo kuna lugha ikiwa vangia kwenye ndege unaambiwa "Fasten your seat belts, we are about to take off." Hii ndio lugha nawaambia nyinyi sasa hivi, kwa kuwa mahali tulikofika na safari, twatoka mahali fulani twenda mahali fulani, tushangia ndani ya ndege, lakini sisi hatuko ndani ya ndege. Twatoka kwenye comfort zone yetu twangia ndani ya dunia. Ino dunia ina miko gani na ina mambo gani hii dunia? You have to prepare yourselves. Hivi vitu tutapawa, zitakuja mashini nyingi, I promise you, insha Allah taala.
Inshallah. Takbir.
Lakini Zinataka matayarisho. Matayarisho gani? How well are we prepared katika kutoka kwenye comfort zone, sasa tuingie ndani ya dunia. Na nishawaambia dunia mwanzo inakupa mitihani mwanzo, halafu lessons zaja baadaye. Kila ambaye ameijua hii dunia atajua mimi nazungumza nini. Skuli wapawa lessons mwanzo, hii ya kupa test mwanzo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ili msivutike moyo, mujue from the beginning mahali gani ninyi mwelekea. Mimi siwaambii fasten your seat belts kuingia ndani ya ndege. Twatoka ndani ya comfort zenu, comfort zone, tuingia ndani ya dunia. Muhammad Ali, famous boxer, hakuna dunia nzima inamtambua vizuri sana Muhammad Ali. Alikuwa na quote yake asema, "To be a good boxer, it's not how hard you punch, it's about what punishment you can take." Hii ndio dunia iko hivyo. Same applies to life. Sima ati utafanya nguvu aina gani, lakini una subira kiwango gani wewe waweza ukabeba, ndio wewe ufaulu katika hii dunia. Kwa hivyo katika take away ambayo mimi nitawapatia, kuna principles mbili ambazo ukizifuata hizi two principles, definitely utafaulu katika maisha yako. Na hizi principles mbili sioni mahali gani nitazipata mimi kama sikumrefer kiumbe mtukufu. Baba ni mtume, mtoto wenyewe ni mtume,
Allahumma salli wa sallam alayhi.
baba ni mtume, babu ni mtume, babu wa babu ni mtume, Sayyidina Yusuf. Lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika hawa mitume kuna mafunzo ambayo wanazingatia kwa wale wenye akili.
Sallallahu alaihi.
Kuna mafunzo gani? Hata mimi kwenda mpaka kwa Nabii Yusuf. Hebu tuwe pamoja. Nabii Yusuf alipokaa na ndugu zake, akawa anamalizana maneno yake katika njia ya kuwapatanisha. Tuwe pamoja katika kikao hichi. Nabii Yusuf awaambia ndugu zake, hal alimtum ma faaltum bi Yusuf wa akhi idh antum jahilun. Atakatupa hizo principles sasa. Mwakumbuka nyinyi ndugu zangu, mulimfanyia nini Yusuf mlipokuwa nyinyi wajinga, hamuna fahamu, mukamtia kisimani, mukafanya kadha wa kadha. Can you recall? Wale pale pale walitambua haya maneno azungumzayo huyu hawezi kuwa ni mtu mwingine. Lugha ikabadilika, wakamuuliza qalu a innaka la anta Yusuf, hivi tuambie kweli, lazima haya utuambiayo wewe ndiye Yusuf? Amwambia qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, huyu ni Yusuf bin Yamini, huyu ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ametunyanyua sisi, status yetu imepanda. Mimi ninatoka jela, mmekuwa mfalme katika super power, nchi ambayo ni mgeni kabisa. Mimi nikawa mfalme kutoka jela. 13 years mimi nimeserve, I was in prison. Siri yake nitakawaambia mimi. Nabii Yusuf yuko na ndugu zake, yuko na sisi hapa, atupa zile two principles ambazo ukizifuata guarantee utafaulu wewe.
Takbir.
Awaambia innahu man yattaqi wa yasbir. These are the two principles.
Utakapomcha Mwenyezi Mungu na ukasubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hatapoteza ujira wa mtenda mema kabisa. These are the two principles mimi zikanifanya matatizo yote nikayapitia mimi kwa sababu ya hizi two principles. Na mimi nawaambia vijana, tushakaza mikanda yetu, tuangie ndani ya dunia. Dunia there is no easy going. Mashini tutapawa hizi mashini zitakuja, watu wamesikia vilio vyetu, na singeizungumza hizi two principles. Nimeona we are totally ready, sisi tuko tayari. Takbir!
Allahu akbar.
Katika matayarisho haya ndio mimi nikaweza kuzitaja hizi two principles. Vijana ambao mumejitolea, mumeamua you want to changes, kitu ambacho mimi wasia wangu kwenu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Hali yoyote utakavyomcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia nini ndani ya Qur'ani? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu mimi nitamfungulia mambo yake kama alivyomfungulia Nabii Yusuf, na nitampa riziki ndia ambazo hazitaraji. Watu watatupa mashini, wengine wako Dubai, wengine wako China, watatupa mashini kwa sababu mipati ya uchamungu wetu. Mwenyezi Mungu ametia uchamungu, mambo yetu yote yataanza kugeuka.
Takbir.
Tena asema waman yatawakkal ala Allah, na yule atajisabiti kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametoa assurance, fahuwa hasbuhu, mimi nitakuwa mtoshelezi wake. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Nikimalizia, Bwana Mtume atuambia inna nasra maa sabri, nusura haiji kama hakuna kusubiri. Wa inna alfaraja maa alkarbi, na faraji haiji kama hujapata misukosuko. Wa inna maa alusri yusra. Na nikizungumza nikifasiri baada ya dhiki ni faraji, mimi nitakuwa ninakosea. Mwenyezi Mungu hakusema inna ba'da al-usri yusra, hakusema hivyo. Anasema inna ma'al usri yusra. Katika mitihani solution iko attached together na mitihani, si baada ya dhiki.
Takbir.
Si baada ya dhiki ndio faraji. Inna ma'al usri yusra. Utakapoona uko katika matatizo, ujue suluhisho iko attached pamoja, si baada ya dhiki. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo leo take away ambayo nimekuja nayo ndio hino. Vijana, please heed this message, kwa sababu kufaulu kote kuko katika wewe kustahamili. Kuna author mmoja ambaye mimi napenda sana kumrifaa yeye, aitwa Viktor Frankl, Man's Search for Meaning. Asema katika kitabu chake, he who has a why to live for can bear with anyhow. We ikiwa uko na malengo, una jambo vovote wewe le jambo walitaka, basi lijalo wewe litakuwa halikusumbui wewe, mtihani ujao utaubeba kifuani. Mwingine atuambia asema, if you have nothing to die for, ikiwa hakuna chochote wewe uko tayari kufa nacho. Nyumbani kwetu sisi mtu aseme mimi mzazi wangu karai la viazi hili nipa nafasi mimi mtaliwata mama hili, ndugu zangu hawa mimi ndio nitakaowasomesha. Sasa you have to think something to die for. Akwambia you are not fit to live. Ikiwa huna jambo, wakireketwa lile jambo wewe walitaka.
Let come what may, hili jambo mimi lazima nilete mageuzi nyumbani mimi, vovote vitakavyokuwa. Basi akwambia you are not fit to live, uko hapa sijui wafanya nini. Kwa hivyo watoto wenzangu, si wenzangu, watoto wajukuu wangu nyinyi, waweza ukafikiria wewe, mimi kwa katika hali nilio, pengine ukajiona wewe hukusoma, pengine ukaona wenzako wamekuzidi. Message ambayo mimi nitaka kuambia ni kuwa we can't all be captains, some have to be crews. If you can't be the sun, be a star. It is not by you, by the size or by your color you win or you fail. Be the best of whatever you are. Takbir! Kwa hivyo mimi nakomea hapa, halafu kuna nafasi hawa ambao wafadhili wanatusaidia sisi, hawataki kitu kwetu, lakini kuna kitu ambacho lazima tuwape na sisi.